Tena kwa ajili ya kupokea hawa wazawa wapya ambao ni matunda ya kazi ambayo umeifanya kule makanisani. Kwa sababu ya muda wetu mfupi, tutakuwa na fungu moja na msisitizo mfupi, halafu baadaye huduma ya kuwapokea itafata. Naona bado kuna wengine wanaendelea kuja. Niombe basi ufungue Biblia yako kitabu kile cha Petro ya kwanza sura ile ya pili, ndipo ambapo kuna fungu letu tunaoenda kulisoma wakati tunapowasubiri watoto wengine wanakuja na wazao wengine naona bado wanatiririka kuja. Naona sasa basi Mungu awabariki, naona hesabu inaelekea kutimia. Petro ya kwanza sura ile ya pili mstari ule wa pili, naomba tufungue hapo alafu tusome. Imeandikwa hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Mtoto kwa kawaida anapenda maziwa fresh, maziwa ambayo hayajachanganywa. Akisema hajagoshiwa ni maziwa ambayo hayajachanganywa, hajaganda, hajachanganywa yaliyoganda na mabichi. Kwa hiyo maziwa yasiyogoshiwa yanamsaidia mtoto kukua. Sasa nasema vivyo hivyo katika maisha ya kiroho, ninyi wazawa wapya yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Anaposema maziwa, maana yake kwamba ni chakula kitakachokusaidia wewe muumini mpya kukua, kuweza kufikia utu uzima wa kiroho. Na anaposema kukua, na maana ya hivi, unapojifunza neno la Bwana, neno ambalo ni Biblia, ambalo halijachanganywa na uongo. Biblia inasema ni neno lililovuviwa, limejaribiwa mara saba, litakufanya wewe ukue. Bwana Yesu asifiwe. Mkawe na Biblia zenu na mzisome. Haleluya. Yapo mambo machache yatakayofanya ninyi mkue. Moja ni kusoma neno la Mungu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Heshimuni ibada ya maombi nyumbani mwenu. Wengine mko kwa wazazi, wengine mko kwenye familia zenu, basi kafanyeni maombi asubuhi na jioni, someni Biblia. Lakini licha ya hapo, mnaposoma Biblia, kumbukeni kuna kazi ya kujihusisha, kushuhudia kile mlichokiamini ninyi, mkawaambia na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa kiroho. Lakini sio kushuhudia tu, kuna kazi za kanisa mahalia, mahali ambapo ninyi mnafanyia ibada, ili muweze kukua. Shirikiana ninyi na washiriki wenu wa zamani kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtajitolea, mtalazimika kufanya kazi ya kusogeza tofali, mtafanya kazi mbalimbali ambazo zitangazwa na kanisa. Husikeni vizuri, hiyo ni moja ya kuweza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, msiache kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ibada, kanisa la Waadventista wa Sabato lina ibada katikati ya juma. Jumatano ni siku ya ibada, lakini yawezekana mkawa mmepanga asubuhi au jioni, itategemea na kanisa lenu mnafanyaga muda gani. Lakini licha ya hapo, siku ya Ijumaa ni siku ya ufunguzi wa Sabato. Wewe muumini mpya, ili ukue, hudhuria ibada ya kufungua Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Mfungue Sabato na kufunga Sabato. Na siku ya Sabato msiache kuhudhuria, maana imeandikwa, wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine, bali tukazidi kufanya hivyo kadiri tuonavyo ya kwamba siku ile inakaribia. Msiache kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa na mtakuwa watu wazima. Mungu awabariki sana. Na baada ya maneno hayo machache, nitaomba sasa tuombe kwa ajili ya viongozi watakaokuja kuweza kutuwakilisha kuwapokea. Lakini baada ya hapo, kama makanisa tunakuwa na utaratibu wa kuwachukua hawa kwa ajili ya kwenda kuwalea, tutawaruhusu watakuja kuwachukua. Tuje tuwashike mikono hata watu wangapi hivi, viongozi mmoja mmoja kwa viongozi wa makanisa wanaohusika. Niombe hapa wazee wa kanisa waje watuwakilishe kuwapokea watu hawa. Lakini baada ya kuwashika mkono, tutaomba sasa, baadaye mtakuja wale mnaowachukua kwenda kuwalea. Karibuni kwa ajili ya kuwapokea viongozi, karibuni kwa ajili ya kuwapokea hawa watu.
Wakati zoezi hilo la kupokea linapoelekea mwisho, tutaomba hawa mlioko hapa, basi nitaomba mpige hatua kusogea mbele. Mstari wa kwanza huu piga hatua moja mbele, alafu wa huko nyuma tutaomba mbaki hapo hapo. Basi wale wanaokuja kuwapokea, niombe kila mtu aje asimame nyuma ya anayempokea, anayekuja kumchukua kumlea. Walezi wa watu hawa kutoka kwenye makanisa yenu, kama ratiba ndio itafaa hivyo. Okay, mchungaji anasema basi mabaraza yetu yakafanye kazi ya kuchagua kwa uangalifu namna ya kupata walezi watakaowasaidia. Mbarikiwe sana. Sasa basi tuweze kuomba, alafu mtarudi. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa milele, tunakushukuru. Hawa waliopokelewa leo wasaidie wakakue katika neema yako. Ufanye makanisa yanayowalea yakaweze kuwasaidia ili kusudi jina lako likatukuzwe watoto hawa watakapofikia utu uzima wa kiroho. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Bwana watangulie.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa ratiba.